Na ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imesema kwa sasa inakabiliwa na uhaba mkubwa wa vitanda vya kulaza wagonjwa, hali inayosababisha baadhi ya wagonjwa wanaofikishwa katika hospitali hiyo kulazimika kulala chini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati hospitali hiyo ikizindua rasmi wodi ya wazazi na watoto iliyokarabatiwa na wafanyakazi wa Coca-Cola Kwanza jijini Dar es Salaam, ukarabati ambao umegharimu jumla ya shilingi milioni 50.
Mfano wa changamoto ya msongamano, wodi ya watoto ina vitanda 31 lakini inalaza wagonjwa hadi 70 kwa siku. Pia wodi ya wanaume ya magonjwa ya kawaida ina jumla ya vitanda 15 lakini inalaza hadi wagonjwa 38 kwa siku.
Na sehemu kubwa changamoto hizo zimechangiwa na kutokuwepo na vitendea kazi vya kutosha. Tunaelewa uchangiaji wa bajeti ni ndogo katika eneo la afya, kwa uwekezaji mkubwa unahitajika. Tusitegemee serikali pekee au manispaa pekee kuweza kutoa huduma kwa wananchi.
Tuendelee na Kurasa. Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Othman Chande ametoa ufafanuzi kuhusu hatua zilizochukuliwa na mahakama nchini Tanzania katika kushughulikia kesi wakati wa operesheni iliyopewa jina la Operesheni Tokomeza Ujangili iliyoanza tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2013 hadi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2013, ambapo kesi 516 zilifunguliwa katika kipindi cha kuanza hadi kusitishwa kwa operesheni, na kati ya kesi hizo 198 zilisikilizwa na kumalizika. Jaji Chande amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na vyombo vya habari na kutolea mambo kadhaa ufafanuzi, ikiwa ni pamoja na hali ya mahakama nchini, usikilizwaji wa mashauri katika mahakama, kuchomwa moto kwa mahakama na maadhimisho ya siku ya sheria nchini mwaka huu yatakayofanyika tarehe 23 mwezi Februari.
Hizi kesi zimesajiliwa kama kawaida mahakamani na mahakimu wametoa hukumu, wamezisikiliza na wametoa hukumu kama nilivyosema, hukumu 188 kwenye kipindi cha siku karibu 28 hizo. Kwa hiyo kwa sababu pia kwenye taarifa za vyombo vya habari ni kama vile mahakimu hawa pia ni wamekuwa vikosi vya operation. Mahakimu wamefanya kazi yao kama mahakimu kusikiliza na kutoa uamuzi. Kwa hiyo nadhani nikasema hili niseme hili kwa sababu nadhani hii ni bado ni kipaumbele tu cha serikali, na sisi kama mahakama mdau tutashiriki kuweza kutoa haki.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umesema kwamba hautawavumilia wanachama wanaotumia nguvu za pesa na ushawishi wao binafsi bila kufuata maadili na taratibu za chama kubeza kazi na jitihada zinazofanywa na viongozi wakuu wa chama hicho katika kuendeleza taifa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, katibu wa uhamasishaji na chipukizi UVCCM Paul Makonda amesema kuna baadhi ya wanachama wanaofanya hivyo, huku akiwataja kwa majina na kusema kuwa hawatawavumilia katika chama hicho.
Wakati watu wengine wanapambana usiku na mchana kuhakikisha wanalipwa walimu mafao yao, wengine wanapambana usiku na mchana kuwakatisha tamaa. Wakati wengine usiku na mchana wanapambana kuhakikisha korosho zinapata bei nzuri, wengine usiku na mchana wanapambana kuhakikisha wanakatisha tamaa. Wakati wengine wanahangaika kuhakikisha mazao kama vile tumbaku, mazao kama vile mahindi yanapata mbolea nzuri ili wananchi waendelee kunufaika, lakini kuna watu wengine bado wanaendelea kuwakatisha tamaa. Sisi tunasema hili halikubaliki, ya kwamba mwendelezo wa kuendelea kukibomoa hiki chama kwa kuwatumia vibaraka wake ni kutuharibia chama chetu. Laiti kama Mwalimu Nyerere angelikuwepo leo hii, kwa hatua anazoendelea nazo kuwatumatuma hawa vibaraka waendelee kuwakatisha tamaa viongozi wetu, sisi hatuko tayari. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Nape Nnauye. Kijana yote makini anajua kazi anayoifanya Kinana. Haiwezekani kazi hii iharibiwe na ulafi wa madaraka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yalifika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.